Jana nimepita pale Sunderland the only one, nao wanauza tiketi pale.
Wanauza tiketi na watu jana baada tu ya kutangaza kwenye kituo, yes, watu wamekwenda kuchukua tiketi, na kwa sababu tunasema unapata tiketi ukikata tiketi ukienda kuchukua jezi pale dukani kwa Sunderland kwa Vunja Bei
Ndio. Nimeona umati pale. Ndio.
Mm.
unapata punguzo la shilingi 2000. Kwa kama jezi inauzwa shilingi 35,000, ukienda kwa Vunja Bei pale unapata 33,000.
Ah. Ndio.
Kwa hiyo watu na pale Kariakoo, yes.
Ah, yani punguzo maanake
Ni punguzo hilo.
Punguzo.
kama nauli yako ile, nauli yako wameizingatia pia.
Nauli, yes. Yes. Kwa hiyo kama umekata tiketi shilingi 5,000,
Mm.
Ndio.
maana wewe unapata umekata tiketi shilingi 3,000. Kwa sababu yes, kwa sababu 2,000
Eh?
Lakini jambo jipya pia Simba wameintroduce kwa sababu halijawahi kutokea, na inapotokea namna hiyo ni vyema kulitamka kwamba watu
nyingine, yes. Yes. Haija kutokea, yes. Na watu wananunua sana jezi. Yaani ukienda Sunderland the Old One Kariakoo na Vunja Bei Sinza
Ndio.
jezi bado zipo madukani kwenye hayo maduka unayotaja.
unaona. Jezi bado zipo, jezi bado zipo. Yes, na jana mimi binafsi nimekagua kama nilivyosema, kwenye kuangalia tu angalau tiketi zinakwendaje, unakuta hamasa kusema kweli ya washabiki wa Simba mwaka huu
Ndio.
Mm.
sio hamasa ya kawaida. Hatujawahi kwa mfano tiketi kama za Platinum kwamba siku 5 kabla mechi haijachezwa tiketi zimemalizika.
Siku 5 kabla.
Hatujawahi kuona kitu kama hicho.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana
Ndio.
Lakini si inawezekana mtu akanunua jezi na asije uwanjani, vyote vinawezekana.
Ukinunua jezi una huduma ya kuandika jina hapo hapo inapatikana.
ukitaka una huduma unapata.
Ukitaka unapata.
Yes. Na tunataka kufanya kwenye Simba
Mm.
Maana watu walikuwa na
Day mwaka huu
Ndio.
wasiwasi sehemu ya kuandika jina kwenye
Ndio.
hiyo huduma ya jezi, lakini hata utaratibu wa kuingia uwanjani mwaka huu
jezi.
Mm. Mm.
tunataka tuweke utaratibu ambao kama mtu amelipa VIPA aingie mpirani kama mtu wa VIPA.
Mm.
Yes, tunataka kuondoa usumbufu wote. Ndio maana jana uliona ile timu ya kamati ya Simba Day na Mola Mugambi walikwenda uwanjani kwenda kuangalia uwanja ulivyo na kutoa mapendekezo yetu, kwa sababu tunataka baada ya Simba Day hii ya mwaka huu utaona baadaye timu zingine zinasema tuende tutatuka, kwa sababu Simba ndo kazi yetu kubwa, huwa tunaonesha
Niliona. Ndio. Ah, wengine
Kuonyesha njia.
yes kwamba kwa nini mtu atoe VIPA alafu anaingia uwanjani anakimbizwa na farasi, anapigwa virungu, kwa sababu hiyo hapana,
Kuanzisha
Thamani ile ya VIP inapotea.
hiyo kitu, yani, na sio kwa hao tu, yani inatakiwa iwe kwa wote.
haionekani. Kwa hiyo watu wengi, yes, kwa watu wote, yes, lakini tunataka angalau mwaka huu tuoneshe kitu ambacho Maulid unaendaga Ulaya huko unaonaga na kina Jemedari, unaona utaratibu wa kuingia uwanjani ulivyokuwa mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka miongoni mwa vitu vya kukumbuka ambavyo tunataka kuviacha kwenye Simba Day mwaka huu ni utaratibu mzuri wa watu kuingia mpirani.
Yaani smooth kabisa.
Kwa hiyo kuenjoy isiwe tu yes mpirani, yes.
Na kuna msikilizaji mmoja anaitwa Official Paradiusi Pancras anasema niulizie kwa Ezekiel Kamwaga, msanii gani atatumbuiza? Maana naye ni burudani, unajua lazima kakuwahi eh?
Kaniwahi huyo. Kaniwahi kwa sababu kulikuwa bana, mimi ngoja niliongezee hili.
Ehe.
Kulikuwa na taarifa zinasema kwamba mlikuwa mmetoka kutaka kuja na Kofi Charles Antoine Olomide, lakini wenzenu wakamuwahi.
Upande wa pili eh.
Unaona? Wakaenda nao wao. Na moja kati ya burudani kubwa ya tukio la siku hiyo ni msanii. Mnakuja na nani?
Kama lina maelezo marefu ila kama ni mafupi
ambaye ni tishio, yani mtafunika
Kama
sawa.
kwa Koffi Olomide.
mafupi sawa.
Unajua watu walikuwa wanasema hiyo, nilisikia sana maneno.
Eh.
Hasa kama tamasha iliyopita watu wameita Zanako, sisi tumeita TP Mazembe.
Eh.
Fikiria watu wakiwa Koffi Olomide, sema itamleta nani? Watu wazileta, yani Kofi, sisi tumeshatoka huko.
Kwa nini tufikirie na wewe upo?
Eh.
Kwanza leo saa 8:30 baadhi ya wasanii ambao wataperform kwenye Simba Day wana press.
Eh. Eh.
Sawa, tunarudi.
Sawa, tunarudi, tutakwambia.
Yes, okay.
Capital E. Mchaka mchaka umepamba moto. Hii inaitwa Jitegemee. Ndio wiki ya 8 ya shindano kubwa linaloweka vijana 18 kwenye mjengo mmoja, yani bingwa, huku Brahma tu na mkali wa kuhosti Sara Kombo wakizikosa live live zile milioni 10 na ndinga, huku ZQT, Melody, Harmorapa, Baby Mia na Clinton mmoja akiwa kutikavu, huku mmoja kuaga michuano. Ibada, endelea kumpigia kura bingwa wako kupitia Star Times On. Usikose kila Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 4 usiku, na Jumapili ni marudio wiki nzima kuanzia saa 4 kamili asubuhi kupitia TV3. Lipia kifurushi cha mambo kwa shilingi 15,000 kama mtumiaji wa dekoda ya antena, ama smart kwa shilingi 21,000 kwa mtumiaji wa dishi.
Bingwa msimu wa kwanza.
Bingwa, wewe ni mshindi.
Super Sub wiki hii inatupeleka jiji la London, ambapo Tottenham Hotspur watakutana na matajiri kutoka darajani Chelsea. Pale Nuno, pale Tuchel. Nani atakuwa kocha wa ushindi? Na kama kawaida yetu EFM Radio tunakuja mtaani kwako kufanya uchambuzi wa mechi hii pamoja na wewe. Hivyo basi, kama una uwezo mzuri wa kuchambua soka, basi hupaswi kuwa mbali, maana zawadi kibao zitakuwepo kwa mchambuzi bora wa kitaa. Pembeni atakuwepo RDJ kutupa burudani, huku tukishuhudia mtanange huu mkali siku ya Jumapili ya tarehe 19 mwezi wa 9 2020.
Ni saa 12:30 jioni. Ni pale BL Park Tabata Kinyerezi. Na sisi mfumo wetu ni ule ule, Mswahili halipishwi, yani hakuna kiingilio.
Huyu ni Super Sub. Imepewa nguvu na Sokabet.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Muziki unaongea. Bana, muziki unaongea, lakini kwa wakati huu habari za michezo pia zinaongea.
Kabisa.
Na studioni leo tumwambia tuna ugeni leo. Leo tunazungumza na wageni tu.
Na wageni, yes.
EZEKIEL Kamwaga yupo, lakini studioni pia sasa tunaye katibu mkuu sanaa, utamaduni na michezo. Kama nimepatia?
Yes. Umepatia.
Hii ni kwa mara ya kwanza bana, nikwambia tunakuwa na wizara kamili, sanaa, utamaduni
Naam.
Utamaduni na michezo.
na michezo. Mshindo wenyewe tu. Katibu mkuu, karibu sana.
Naam. Asante sana, nimefurahi kuwaona.
Ndio. Ndio.
Naona mko mjengoni.
Tuko mjengoni bwana hapa.
Uswahilini kwetu. White House.
Nilipita pita kabla mjengo hujakamilika, Ah, sana.
Ulipita hapa? Ukaona ujenzi wakati ule, sasa leo umekuja
Niliona kuanzia tofali la kwanza, la sita, la 10.
Kwa hiyo bwana huyu mwenyewe.